Tunapozungumza sasa tuko hapa kwenye hili tenki la Urambo, sorry. Hapa tuna tenki pale Ilolangulu. Hili liko katikati. Ni wilaya ya Uyui. Pale katikati pale. Hili ni tenki ambalo sasa ukitoka hapo, sisi tunapozungumza sasa hivi tuko hapa eneo la Urambo. Hili linalita milioni 2 na limefikia 60% na hili linalita milioni 2 pia. Mwanzoni lilikuwa na lita milioni 1. Lakini tukafanya review ya design kulingana na mahitaji ya wananchi. Kwa hii ni lita milioni 2 sawa sawa na hili ambalo tuko hapa. Kwa hiyo mwenyekiti, kazi hii ambayo inafanyika kimsingi na lengo lile lile la kuondoa shida ya maji katika maeneo haya ya wilaya zote tatu. Na wilaya hizi tatu, Mheshimiwa Naibu Waziri, baada ya kuwa zimepata maji ya Ziwa Victoria, maana yake wilaya zote za mkoa wa Tabora zitakuwa zimeshapata maji ya Ziwa Victoria. Tunapozungumza sasa, wilaya 4 tayari zina maji ya Ziwa Victoria ikiwemo manispaa. Wilaya hizi tatu ndio ambazo sasa zinakuja kwa maana ya kumalizia. Mheshimiwa Naibu Waziri, utakapotembelea tenki la Kaliua pia utaliona, ambayo yote yako hapa, yanajengwa yote hapa Urambo. Tunajenga hapa kwa sababu ya elevation, hatuna sababu nyingine yoyote, kwamba eneo la Kaliua liko chini zaidi, halitoi komandi kubwa ya pressure kwenda kwa wananchi, pressure ya maji. Kwa hiyo tuna reposition hapa, lakini tutakuwa na network kutokea hapo tenki lilipo kwenda mpaka eneo la Kaliua. Mheshimiwa Naibu Waziri, labda nikukaribishe ufanye ukaguzi wa kazi zinazoendelea. Sasa hivi tunafanya tunaweka nondo kwa ajili ya kumalizia kufanya kufunika, tunaita slab ya mwisho, top slab. Ndio kazi ambayo tunafikiri kuanzia kesho tutaanza kumwaga slab kwa ajili ya kumalizia. Hili liko kwenye advanced stage ukilinganisha na lile la Kaliua. Mheshimiwa Naibu Waziri, nichukue nafasi hii kukukaribisha, lakini niseme kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri, kwenye mradi huu tumeanza kwa kiasi kikubwa na ujenzi wa matanki. Matanki haya tunavyoendelea nao sasa hivi, maana yake yatatuepushia swala la kwamba tufanye bypass, kwa sababu matanki yatakuwa yamekamilika na network inapokamilika. Wakati mwingine ukikamilisha network kabla ya tenki unalazimika kufanya bypass ili wananchi waweze kupata maji kwa haraka. Lakini kama matenki yatakamilika mapema na network inakamilika, basi maji yataingia kwenye tenki na yataflow kwa kawaida kwenda kwa wananchi.
Haya yote tunajua hizi ni algorithm. Maana yake kwamba hatua hii ikikamilika tutapata hii, si ndio? Tunatarajia tenki likikamilika, network ikikamilika, maana yake maji yatapelekwa, si ndio? That is ni normal practice, kila mtu anaijua, si ndio? Sasa tunataka solution ya watu kupata maji wakati ujenzi ukiwa unaendelea. Nataka hapa hapa mnishauri kwa sababu haya yote tuna tap maji kutoka bomba la milimita 900, si ndio? Tunakuja kwenye bomba linachukua la milimita 700. Linatoka 700 linakuja 500. Linaenda la Sikonge milimita 400, si ndio? Urambo pamoja na Kaliua milimita 500 bomba hilo. Sasa hayo yote tunayajua, si ndio? Swala ni kwamba tufikirie nje ya boksi, tunatatua vipi tatizo la watu sasa kuanza kutumia maji ya Ziwa Victoria? Kwa sababu ninachokiona mimi, maji haya tunayoyapata ni maji ambayo yako treated na Kashuwasa, si ndio? Maana yake kwamba there is no need kusema kwamba tuwe na WTP, water treatment plant, tuyatibu ile treatment plant haijakamilika. Kwa hiyo maji haya machafu hayawezi kwenda kwa wananchi, si ndio? Sasa haya maji tayari ni masafi. Wakati tunaendelea na mpango mzima wote, wataalamu, hivi hatuwezi kupata njia yoyote wananchi wakaanza kupata maji. Hilo tu mimi ndo nataka.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nashukuru. Ni kweli kwamba tunahitaji wananchi wapate maji kwa haraka inavyowezekana. Na kama ambavyo umeona upatikanaji wa maji katika wilaya hizi zote tatu uko chini sana, chini ya 50% kwa wilaya zote tatu. Ambacho kinafanyika sasa hivi, Mheshimiwa Naibu Waziri, ulazaji wa mabomba makubwa ya transmission ule ni lazima ukamilike kwanza, kwa sababu hatuwezi kuwa na break mahali popote. Maji hayawezi kusafiri nje ya bomba.
Mheshimiwa Naibu Waziri, ambacho kinafanyika baada ya kuwa maji yamefika hapa kwenye matenki haya, tunachohitaji ni kupata a small network, a conveying network kutoka mahali maji yalipofika kwenda kufika kwenye eneo ambalo mtandao tayari upo. Nitoe mfano kwamba tuko hapa leo Urambo. Eneo la Urambo lina asilimia 24.5 ya upatikanaji wa maji. Ni definitely kwamba tuna wateja zaidi ya 500 ambao wako mjini hapa wanaopata maji kwa kusuasua kwa visima vilivyopo. Kwa hiyo tunapokuwa na network ndogo ya kutokea hapa kwenye tenki ikaenda straight mpaka ikaenda ikainject kwenye existing network ya Urambo, maana yake watu wa Urambo wale ambao wako connected wanaanza kupata maji immediately ya uhakika.
Ya uhakika ya Ziwa Victoria.
Ndio mheshimiwa.
Hapo mimi ndo napopataka, kwa sababu lazima tuwe mainjinia wa kutatua tatizo, si ndio? Tusiwe mainjinia wa kwenda wale siafu wao wanaongozana wanaongozana tu kwenye mstari, si ndio? Lazima awepo siafu hata mmoja kufikiria hivi kule tukitegwa tutafanyaje, si ndio? Lazima tupate njia ambayo sasa hiyo mimi nimefurahia, lakini solution hiyo tuifikirie pia kwa Kaliua. Tenki la Kaliua linajengwa hapa Urambo. Manake watu wa Kaliua hakuna wanachoshuhudia hata kimoja. Afadhali hata hapa wapi Urambo wanaona nini? Tenki. Kaliua hawaoni chochote kile, manake hata tenki liko hapa. Manake tunapofikiria sasa kwamba maji yamefika hapa na wakasema kwamba upate a small transmission ya kwenda kuinject kwenye existing infrastructure, si ndio? Hicho ndo nachohitaji. Je, wakandarasi hilo wanalijua? Je, linawezekana kwao? Wakandarasi sogeeni hapo.
Pate mkalimani kwanza.
Kwanza tukubaliane kwamba transmission line ya kuleta maji kutoka sehemu tunapotepu pale kwenye bomba lile kubwa la kutoka Ziwa Victoria, si ndio? Kashuwasa la milimita 900, si ndio? Lazima hayo maji yafike kwanza huku. There's no way ukasema bypass alafu maji yawe hayajafika, si ndio? Kwa hiyo hilo tunakubaliana kwanza, lazima maji yaingie hapa kwenye tenki, kwa sababu hatuna tenki jingine kubwa, si ndio, ambalo lingetumika kabla ya hili kufanyaje kukamilika. Kwa hiyo maanake maji lazima kwanza yafikishwe hapa, lakini yanaweza kafikishwa hapa na network inavyoonekana sio leo itakamilika, si ndio? Network ile inaonekana kwamba kwa sababu design inayofanyika inafanyika kwa ajili ya maeneo mangapi? Matatu, si ndio? Inafanyika kwa ajili ya Urambo na inafanyika kwa ajili ya Kaliua na Sikonge, si ndio? Maana yake na bomba ambazo zitakuja kutumika ni zile za chuma ambazo zitahitaji kuagizwa kutoka nje. Sasa ukiagiza kutoka nje, maana yake tunatarajia tutumie miezi mitatu, yani kutoka kwenye kuagiza waanze kuzalisha. Wakitoka kwenye kuzalisha ndio ianze kusafirishwa, si ndio hivyo jamani? Maana yake hapo is almost 5 to 6 months, si ndio? Hapo wakati tenki linaweza kuwa limeshakamilika na maji yameshaanza kuingia. Kwa nini tusubiri bomba wakati kuna bomba ambazo watu wanatumia ambazo tunachukua maji hapa tunawashushia? Si inawezekana hiyo? Kama hiyo inawezekana, na ndivyo ambavyo nataka mkandarasi afanye. Maji yakishaingia tu hapa, hatutaki kusubiri nini distribution kwanza kujengwa. Yakishaingia tu hapa, wale ambao na mtandao una exist wapelekewe nini? Wapelekewe maji. Wakishapelekewa maji hao, sasa tunabaki zile extension kusubiri ule mtandao mpya kulingana na mkataba ulivyo, si ndio? Wanakuwa wanajenga hata hii existing, kuna watu watakuja kutoka, kwa sababu inawezekana wingi wa maji, pressure ya maji inaweza kaje ikabomoa tena ile nini miundombinu ya zamani, kwa sababu tayari inawezekana imeshachoka, kwa sababu maji ya sasa yatakayotoka yatakuwa na pressure kubwa. Kwa hiyo inawezekana huko maji tena yakawa, tunatatua tatizo tunazalisha jingine, lakini angalau hilo tatizo la kwamba panavuja wapi ni tofauti na tatizo la maji hakuna. Sijui tunaelewana? Tatizo maji yanavuja wapi ni tatizo tofauti na kwamba maji hakuna. Sasa sisi tunataka tuwe na maji, la kuvuja hilo tunashughulikia as time goes on, si ndio?
Kwa hiyo mimi ninachohitaji ni kwamba engineer, mkae mtengeneze utaratibu, si ndio? Muhakikishe kwamba maji yakishafika huko, wakati mnaleta hii transmission line ya kutoka hapa nani kwenye tapping na nini, muhakikishe kwamba tayari mnaanza kutengeneza distribution network ya kuingia kwenye existing nini infrastructure, si ndio? Kwa hiyo hilo linawezekana na halina gharama kubwa. Lina gharama kubwa, mkandarasi mshauri? Lina gharama kubwa. Is there any cost implication that can avoid you to complete this work? No problem. Did you hear what I was saying?
Yes, sir.
Is that possible?
Possible, sir. But I'll just work out. I'll put forward the levels and the longitudinal sectional to consultant, sir, to just verify. It is possible, but we have to verify the RLs and everything. Just we have to refer to the design department, but it is possible.
It's possible.
We have to refer to the design target.
It's possible.
We have to design.
Very possible.
Inawezekana.
Kutoka kwenye maeneo tofauti tofauti, kwa sababu kutokea hapa kwenda Kaliua inawezekana ikawa labda kilomita labda 25 hivi. Lakini kutokea hapa kwenda Urambo kwenda Sikonge ni karibu zaidi.
Mradi mkubwa kama kilomita 20 ni kitu kidogo sana kwa bomba. Karibu zaidi. Kuna shida. Hii inawezekana. Tusiwe wazembe kufikiria. Wewe bwana, sisi tunakuamini. We trust you. You can do this.
Yeah, okay, sir. Yes, sir. I'll just make a survey and I'll get back to MD, sir. So with the report, so that he can just guide us.
How much time do you need for the survey?
Maximum, sir, like 1 week.
1 week. Perfect. 1 week, perfect. Baada ya survey mniletee nani taarifa kwamba survey imefanyaje? Imekamilika, si ndio? Najua hizi ni nani ndogo ndogo sana. Huwezi kuongea kilomita 20 kwa bomba. Hakuna kitu hapo kwa mradi mkubwa kama huu, si ndio? Kwa hiyo tunaelewana kwamba wakati mnapambana kumaliza hapa, mnapambana kuleta ile transmission line ya kuingiza maji hapa, tupambane kusambaza kwa watu maji.
Ajenda ya kwanza tunayozungumzia bungeni ni maji. Kweli sio kweli? Maji ni tatizo hapa Urambo. Hata kisima kikichimbwa baada ya muda mfupi tu maji yameisha. Na nilishaeleza kwamba mwaka 2018 milioni na milioni za hela zilirudi, milioni zaidi ya 550 zilirudi serikalini baada ya kushindwa sisi kupata maji. Na hata pale ambako tumeshachimba visima maji hayakai, baada ya muda yanaisha. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa Urambo tukaja tukaongea bungeni pale, na tunashukuru serikali imekubali kutujengea. Sasa hivi umeona tenki la kukusanya maji, yatatoka Lake Victoria yataingia mle maji oye! Lakini chukua nafasi pia kumshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri, kama mlimfuatilia, amesema kwamba je, amewaomba hawa wataalamu kama wanaweza kupata njia ambayo kabla hatujasubiri hapa watafute utaratibu ambao miundombinu iliyoko itumike kufikisha maji wakati ya maandalizi mengine yanaendelea. Dr. Kundo oye!
Kwa kweli mimi nashukuru sana, natoa shukrani kubwa sana kwa Mama Samia, pia mbunge na viongozi wengine wote. Kwa kweli kina mama wa Muungano tulikuwa tunateseka. Tunaondoka saa 9, saa 10 kwenda kulimbika maji, tunakutana na vitu vya ajabu. Lakini kwa siku kama ya leo na huu mradi mama katuletea akiwa na mheshimiwa mbunge Mama Sita, tunashukuru sana, tunafarijika sana kina mama wa Muungano. Tena tunafarijika sana sana sana. Kwa kweli kwa sisi wanaume walikuwa wanatuambia labda mnaenda kwenye masuala yenu. Mpaka tutaka kuachika kwa ajili ya maji. Tutaka kuachika kabisa, kelele kila siku haziishi ndani.
Shabani Kisiwa, natoka kijiji cha Muungano. Mradi huu tunawashukuru sana kwa kutuletea mradi huu katika kijiji cha Muungano, kwa sababu hata utulivu ndani ulikuwa umekosekana. Asubuhi mama wa mji anaondoka saa 10 kwenda kisimani, anamwacha baba amelala peke yake.
Wacha.
Lakini yule baba akirudi, yule mama na yale maji, maji yanakuwa machafu, sio mazuri. Lakini leo hii tunawashukuru kuanzia ngazi ya rais, mbunge, diwani, bila kumsahau na mkuu wa wilaya. Wapigieni makofi kwanza wote. Leo hii maji haya yamekuja, naona tunaweza tukayafanyia kazi. Hata mahindi yetu yamekauka, maji yakifika tutalima hata mchicha, tutauza, tutapata mahitaji. Leo hii mke wangu mimi kaniagiza, Nimeondoka asubuhi, unaoga unaenda wapi? Kuna ugeni. Ugeni wa maji, ugeni wa nini wa maji. Akasema hebu waulize kama yatawahi kufika, tunaomba watu harakishie, tujaribu kufanya mambo yetu huku. Maana yake hata makofi walikuwa wanatandikwa wakina mama na wakina baba. Maana yake kuna nyakati za kuishi na mama wa mji. Imeshindikana kuongea usiku mnapoingia kulala, lazima jogoo anawika, muongee mke wangu twende shamba. Sasa unaongea na nani mama hayupo?